Rose Rono, mama wa watoto wanne, alihukumiwa kifungo cha kifo kwa kunyongwa katika gereza la wanawake la Nakuru baada ya kushtakiwa kwa wizi wa mabavu mwaka wa 2011. Mfungwa huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 42 anasimulia matukio ya maisha yake ya zamani ya uhalifu kwa majonzi mpaka alipopata kuokoka na kuwa mhubiri akiwa gerezani. Alikuwa na umri wa miaka 33 wakati huo na alifanikiwa kupata uhuru wake tarehe 28 Oktoba mwaka wa 2020. Doli Murigi anatusimulia.
Rose Rono alihukumiwa kifungo cha kunyongwa kwa kosa la wizi wa mabavu, uhalifu ambao alifunzwa na marafiki zake baada ya dhiki nyingi maishani, ukosefu wa karo kwa watoto wake ukiwa chanzo kuu cha kujitosa katika uhalifu. Alijihusisha na wizi wa kimabavu mjini Kericho mwaka 2011 alipojiunga na kundi la marafiki watano, wote wakiwa wanaume. Walimvamia mfanyabiashara mmoja katika duka la rejareja mjini Kericho, lakini wakakamatwa na maafisa wa polisi baada ya jaribio la kutoroka kufeli. Genge la rafiki zake hao watano walipigwa risasi na maafisa wa polisi na kufariki papo hapo, huku Rose akipata jeraha la risasi mguuni mwake.
Na kutoka hapo nikaenda hospitali, nikafanyiwa first aid Kericho, nikaletwa mpaka Nakuru. Baada ya hapo nikapelekwa koti, nikasomewa mashtaka na nikapelekwa mpaka Kericho prison nikiwa hali mbaya ama hali mahututi. Nikaweza kusurvive mahali pale nikiwa na vidonda na nikakaa. Baadaye nikapelekwa Referral Hospital nikatibiwa huko na nikaweza kuwa afadhali, lakini nilikuwa bado prison. Nililala chini for 3 years bila kuamuka, na nikaendelea nikiwa hivyo na kesi. Baadaye nikawezesha kufungwa bado 2016, nikafungwa condemn ambapo inaitwa death sentence.
Runinga ya Hope TV ambaye ni dada yake kituo cha redio cha Hope FM ambazo zinamilikiwa na kanisa la CITAM ilimtembelea Rose kwake nyumbani na kumpa zawadi mbalimbali kama njia ya kumkaribisha katika jamii. Anatusimulia maisha ambayo aliishi akiwa gerezani, kumbukumbu ambazo anasema zitasalia naye milele.
Nikaendelea kwa matibabu niking'ang'ana na kesi, na kwa miaka 5 nikaweza sasa kufungwa hiyo death sentence, ambapo bado mimi ni mgonjwa na bado mimi ni mfungwa.
Anatusimulia maisha ambayo aliishi akiwa gerezani, kumbukumbu ambazo anasema zitasalia naye milele.
Unapewa cell. Ukipewa hiyo cell, kuna sheria ya hiyo cell. Unaota jua for 10 minutes, na nilikaa kwa hiyo room for 2 years nikiota jua for 10 minutes, nikirudi kwa nyumba. Ukitolewa leo for 10 minutes mpaka kesho. So niliweza kuishi hapo peke yangu nikiwa namuomba Mungu tu, na nikaanza sasa kuingiwa na roho, yani na roho wa Mungu, nikaanza kukua tu nikimtafuta Mungu zaidi.
Ni katika sele hiyo ambapo Rose alipata kumjua Mungu. Licha ya wasiwasi wa hatma ya watoto wake, ilimbidi abadilishe mwelekeo na kushughulikia kifungo gerezani na jinsi ya kupata uhuru.
Hata mtu yote akiingia prison, kitu ya kwanza watoto, mwenye alikuwa na mzee anakumbuka mzee ataoa, vitu kama hizo, yani fear ya hiyo ni fear ya jela. Lakini baada ya mimi kuokoka, nikatoa watoto kwa roho yangu, nikaambia Mungu, nimetoa kwanza hii watoto niweke kando, nataka nikuachie kwa mkono yako, nimetoa everything ndani yangu, nataka tu nikuserve, kwa sababu nikikuserve utashika wale watoto.
Kwa bahati nzuri, hukumu ya kifo iliondolewa na kusalia kifungo cha maisha.
Wakati president alirudisha watu live, nikawa mmoja wao kurudishwa live. So nikaishi nikiwa live sasa. Ile sheria si kali sana. Ukirudishwa kwa live, sheria si iko sheria, lakini bado haitakuwa ngumu kama ile ya kwanza, ile ya death sentence. So nikapunguziwa at least ile makali na nikaweza kuishi nikitafakari mambo ya Mungu, na from hivyo tu Mungu akaanza kunifungua, wakaona tabia zangu ni mzuri, Anza kunitoa nikakaa na wengine. But nikiwa death sentence singeweza kukaa na wengine. Lakini sasa hiyo freedom nikapata kidogo.
Rose baadaye alikata rufaa kesi yake ambayo ilichukua muda mrefu, lakini kwa maana alipata wokovu, aliondoa rufaa hiyo na baadaye akawasilisha ombi la kukiri kwamba alitenda uhalifu huu na kusalia kusubiria kusikilizwa kwa kesi yake ambayo ilisikilizwa wakati wa mlipuko wa janga la korona mwaka 2020.
Nikapelekwa koti na tarehe ikapatikana, nikapewa tarehe. Tarehe ya kwanza ni wakati kulikuwa na corona kabisa. Hakukuwa kabisa venye mnaweza fanya. Nikafanya kwa Skype na nikapewa tarehe nyingine. So hiyo tarehe yenye nilipewa ya pili ilifanya niende koti sasa juu nilikuwa natakikana kotini. Wakati nilienda pale, instead nisomewe hiyo file juu ilikuwa kubwa sana. Aliweza kuona hizo vitu, hiyo makaratasi za juu, akaniuliza, "Pastor, nimeona wewe ni pastor." Nikamwambia eh. Akaniambia, "Oh, na sasa?" Akaangalia tu file kidogo alafu akaniambia, "Sasa pastor, nataka nitolee neno katika Yeremia." Yaani instead kesi ifanywe. Akaniambia nitolee neno katika Yeremia. Nikatoa neno katika Yeremia. Akarudi akaniambia nipe ahadi za Mungu vile Mungu anaisema. Nikampea ahadi ya Mungu. Na akaniambia na usipotii, nikamwambia ni ghadhabu inashuka. Akaniambia wewe umeapa mbele ya mbingu na nchi na koti. Mimi sijakuapisha. Si wewe ndio umeapa? Nikamwambia eh. Na wakati tulimaliza hivyo, akaniuliza umekaa miaka mingapi? Nikamwelezea. Ulikuwa na watoto? Nikamwambia eh. Na in fact watoto wangu nilikuwa nimeacha for 10 years, sikuwa nimewaona, hata sikuwa najua sura juu nilikuwa najua ile sura wakiwa wadogo. Na baada ya hapo, hiyo jaji akaniambia miaka yenye umekaa imetosha. Juu mimi nilikuwa na expect anipe 10 years ama akinihurumia anipe 15 hivyo. Juu watu walikuwa wanafanya petition, unapata ameenda kupewa 20 years. Kwa nilikuwa nasema anihurumia anipe 15 ama 10. Na hakika Mungu akanifanyia hiyo muujiza kwa koti.
Alitoka gerezani mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 akisindikizwa na maafisa wa gereza hadi nyumbani kwao Sachangwan, kaunti ya Nakuru. Wengi waliomjua kijijini walikosa kuamini kuwa wangemuona tena Rose. Alipokelewa na familia yake kwa furaha.
Mi wakati nilitoka nje, mi nilishangaa. Nikaona ni kama nimeona muujiza, nimepata vitu zimepakiwa hapo. So kwa sababu ya ile discipline na ile favor yenye Mungu alikuwa amenipa, ndio ilifanya hiyo favor wanibebe tena. Nilibebwa kwa gari yao, tulikuja na GK mpaka huko. Na hata in fact mimi sikupanda GK. Mkubwa ndiye alikuwa kwa GK, mimi nilitafutiwa gari kadogo. Nililetwa kama mfalme. So mtoto akakimbia, akapatana na kina Jackie kukuja, mimi sijui mtoto. Mtoto ni mrefu, mimi simjui. Sasa nauliza Jackie, we, Steve ni nani hapa? Steve ako wapi? Sasa Jackie ananiambia, si ndio huyu, si ndio huyu. Na mimi sijui mtoto. So ni venye nilimuona hivi nikasema, kumbe watoto wamekuwa kubwa. Hata siwajui sura, siwajui. Juu niliwacha wakiwa wadogo.
Jacqueline Chepkoech binti Rose anatueleza jinsi miaka 10 bila mama yake ilivyokuwa ya kizungumkuti.
Maisha ikakuwa ngumu. My father decided atupeleke kwa shosho. Kwa shosho huko hivyo, ilikuwa ni time yangu ya kuingia form 1 and my mom hajafika bado. So like I was too worried. Actually I started feeling like life yenye tulikuwa tunaishi before na sasa life imebadilika all of a sudden, because sisi tulikuwa tumewekwa vizuri sana. My mom was like, my dad had a good job and my mom was a business lady by then. So time alishikwa hivi, maisha imechange all of a sudden, mumepelekwa to a new environment, things were not that good. Na shosh pale hivyo. So shosh akabaki pale na sisi, daddy ameenda UG kutafuta job. Maisha ikakuwa ngumu. It happened that sikuenda shule for about an year. Nikakaa tena nyumbani. So imagine that's another one year nimekaa nyumbani. I'm imagining like now ni kuisha imeisha. So I started hearing story like from my aunts, Mama Jackie alishikwa. So I started like digging out what's not happening, kuna kitu siambiwi.
Lakini so far tangia mother aingie hivi, tuseme vitu tu zimechange tu. Saizi tuseme tu saizi. Unajua hata kama mzazi hana ile pesa, unaona kabisa mzazi hana ile pesa, ile love. Unaona ile love ya mzazi ile matters. Mimi hata nasemanga hata kama unipenda, kile appearance yako ina matters. Appearance tu. Ile mko fit hivyo.
Lilian Mwaniki ni kasisi katika gereza la wanawake la Nakuru. Ameongoza vikao vya ushauri na wafungwa kwa miaka kadhaa. Anatueleza wakati mwingine sio kazi rahisi.
Many of them that are here because of robberies, because of murder cases, because of children neglect, don't come back. They change and they change. So there are times that you'll find this person cannot be attended in this way. So what do we do? We take this other route. If it's not this other route, then this one. And God has been faithful to us.
Mwaniki anatueleza kuhusu safari yake Rose kama mhubiri na ambaye ilichangia yeye kupata uhuru.
Rose, before she turned, was a bad one. I was working in an office, documentation office. We always crossed with Rose because she had the pride. Remember, it's someone who has now the crunch. I want to revenge. I remember one statement she told me one day, nikitoka nje, ule askari ipi nitampata. And it remained in my heart. I thank God because the journey has been seen through by God. The reintegration that she was given from Kericho, it's because she had changed, and they used to call her pastor. And after getting out of prison, we've still been communicating. It is not that easy to keep in touch with an inmate who was in prison and still you have that willing heart of reaching this person, because not all of them change.
Sio kwa sababu najisifia, yani namwambia mwenyewe apokee sifa na utukufu kwa sababu sio mimi. Ile kibali Mungu alinipea yenyewe. Hiyo story hata nikisema inamaliza hata mwaka.
Kwa sasa Rose anaishi mjini Nakuru na wanawe wanne. Anatazamia maisha mema baada ya kupata uhuru wake. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV, kaunti ya Nakuru.
Ama kweli moyo huwa mwema.